Habari zino?
Salama bosi.
Ya.
Karibu bwana.
Asante sana bwana, shukuru sana. Bila shaka hapa ndi Mkoba Transfer.
Yaani kiufupi hapa bosi, tunashughulika na kusafirisha vitu mbalimbali. Kama una mizigo, kama una mambo yako mengine binafsi, tunaweza kukusaidia kusafirisha mizigo kutoka hapa kwenda nchi nyingine.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Sawa sawa.
Mjomba,
Shilingi ngapi kusafirisha friji 40?
unakwenda mkoa gani labda?
Songea.
Ah, Songea. Songea kuna kama kilomita 4,000 5,000.
Ndio, ndio.
Sasa kwa hesabu zetu za haraka katika transport yetu utatupatia milioni 4.
Ah, milioni 4.
Hiyo mpaka discount nimekufanyia.
Ah, okay. Sawa.
Songea ni parefu, milima Iringa yote unachezea milima tu mpaka unafika Songea yenyewe.
Nafika complete.
Ah, bila tatizo lolote. Ikigusa imescratch friji, imepata tatizo lolote, unakuja hapa ofisini, sisi ndio tunamaliza.
Magari yenu ya kusafirisha mizigo yako wapi?
Yapo Jangwani.
Ah, yako Jangwani.
Jangwani.
Mimi nitatoa advance ya milioni 2.
Sawa sawa. Hamna shida, hamna shida. Kwa hiyo dereva akifika atarudi na milioni 2 tu.
Ndiyo atarudi na milioni 2.
Basi haina tabu, itatusaidia tuanze kuanza kuchukua na mafuta kabisa.
Sawa sawa.
Basi haina tabu mzee.
Hakuna shida.
Haina tabu, haina.
NMB iko wapi?
NMB.
NMB hapa mzee wangu. Hebu mwelekeze kijana NMB.
NMB iko mbele, naweza nikakusogeza hata kwa mbele kwa chapchap.
Mwalimu Hausi hapa mwelekeze.
Mwalimu House.
Hapa mbele. Mwalimu House iko sehemu gani?
Mwalimu House Karume, Mwalimu House Karume.
Sehemu gani iko hapa?
Twende nikupeleke mzee wangu.
Sio kunipeleke tu.
Muoneshe, muoneshe.
Kama inawezekana, hebu naomba nishikie dokumenti zangu hizi. Naomba naweza kuiona.
Ni karibu tu. Kaa hapo mbele hapo.
Iko wapi? Mwalimu House iko wapi?
Hapo mbele. Unaona mara House. Lile pale gorofa unaliona pale.
Lili. Ah, lili kama lina ungo lili.
Lenye ungo lile. Ukifika pale unauliza wanakupa mwelekezo.
Ah. Basi naomba niazimeni basikeli nikatoe hela.
Kwa nini usitumie pikipiki mheshimiwa ufike kwa haraka?
Pikipiki.
Kupeleka bodaboda mara moja pale buku na buku mbili hapo basi tunamaliza kazi.
Ah, mimi nataka kuendesha mwenyewe.
Nani mbona kuomba kwa hivyo? Kutokana na nini?
Mimi nataka kuendesha mwenyewe.
Huyu bwana mwenye bodaboda angekupeleka pamoja buku kurudi buku mbili, ungedraw pamoja uje tufanye biashara tumalize mzee.
Ah.
Kwa bodaboda ungeenda fasta ungerudi. Mzee una drive lakini vizuri, mbona una kama unapanda kama una mawazo. Mbona bosi una mawazo unataka tafutia dereva nini?
Mimi bodaboda kuendesha siwezi.
Ndio, ndio.
Bodaboda kuendesha siwezi jamani.
Sawa sawa mzee wangu.
Napenda sisi watu wa mabosi. Bora nichukue basikeli nifanye mazoezi.
Ah, mazoezi kidogo.
Nipunguze mafuta.
Sawa sawa. Kiafya ni mzuri sana mzee wangu.
Asante, mimi nachukua basikeli.
Sasa lakini angalia barabara basi mzee wangu.
Hamna shida.
Barabarani humu vijana.
Umesema mwalimu House siko hapa?
Hapa tu sio kuonyesha gorofa ile.
Ah, sawa.
Taratibu mzee wangu magari.
Hamna tabu.
Sawa bosi wangu.
Hamna tabu.
Angalia magari. Alana hapa hujawahi kuendesha basikeli pikipiki. Kwa bwana umeweza bwana. Vijana vipi? Mbona mimi sielewi leo hapa?
Bwana nashangaa mpaka sasa hivi naona kimya.
Yule mzee kasema anakuja, matumaini kibao, najua tunapiga hela hapa wadogo zangu. Sasa ile pikipiki si yetu ya ofisi ile?
Ni baskeli ya ofisi ile.
Ah. Hebu tuone kwa dokumenti zake kidogo, hebu niletee dokumenti kwanza tuone humo. Ukoje? Hapa tujue tumelibana kabisa. Maana masiala. Ah. Hebu fungua hapa kati kwanza tuone. Da. Mama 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 mama. Eh. Bwana eh. Hebu inua, ni nini ninachokiona macho yangu au?
Si masponchi haya.
Ah.
Haya masponchi haya.
Ah.
Na kuna mipeni bwana.
Bwana mzee huyu ana matatizo.
Ai.
Sasa chombo cha ofisi kile si itakuwa shida jamani. Pikipiki ile milioni 2.
Baskeli.
Milioni 2 na 500,000 ile. 2.5 Tunashindwa kuachia matakataka jamani, na sisi kweli tumeshindwa hata Jaji ya nini halmashauri ya vichwa vyetu tumekubali tuondoke na pikipiki.
Baskeli ile.
Jamani, huu ni uzembe tumefanya. Sasa tunafanyaje?
Sasa mheshimiwa, inabidi tukaripoti polisi mapema hili swala.
Hebu nenda wewe karipoti.
Naenda polisi sasa hivi.
Au ende bwana mkubwa huko.
Aende mheshimiwa, naenda kumsikiliza zaidi.
Nenda wewe haraka haraka. Nenda huko. Utakuwa hamna mtu. Halo, tumepigwa.
Safi.